Bahari zilizotenganishwa na maji ya rangi tofauti ni maeneo ya kuvutia katika sayari yetu, ambapo mikondo tofauti ya maji inakutana. Kuna maeneo mengi duniani ambapo bahari hizi hupatikana na ni mojawapo ya ajabu za asili, maajabu ya kiasili ambayo yanaonyesha utofauti na uzuri wa mazingira ya baharini. Kuna mifano kadhaa ambayo nitakutajia ikionyesha bahari zilizotenganishwa na maji ya rangi tofauti. Ila kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bahari ya Caribbean ni mojawapo ya bahari ambazo zimetenganishwa na maji tofauti. Katika eneo hili la Caribbean kuna bahari kadhaa zilizotenganishwa na maji ya rangi tofauti. Moja ya mfano maarufu ni eneo la Exuma Cays huko Bahamas. Kuna bahari ya bluu ambayo ni maji ya kawaida ya bahari kama maji tunayoyaona ya Zanzibar, ya Dar es Salaam, ya Tanga, na kisha kuna bahari ya mchanga ambayo ni maji ya rangi ya kijani na ya kushangaza. Tofauti ya rangi hii ni kwa sababu ya mchanga wa calcium uliopo chini ya maji. Bahari ya pili ni bahari ya Aden. Bahari ya Aden ni eneo lililopo kati ya rasi ya Arabia na pembe ya Afrika. Hapa bahari inakutana na mto maarufu duniani, mto wa Shabaha. Mto huu unaleta maji ya kijani kibichi na yanaunganika na maji ya bluu ya bahari. Tofauti ya rangi hutoa mandhari ya kipekee na yenye kuvutia. Bahari namba tatu ni bahari ya Tasman au bahari ya Tasmani. Bahari ya Tasman iko kati ya Australia na New Zealand. Katika eneo hili bahari ya Tasman hukutana na maji ya bluu ya bahari ya Kusini na maji ya kijani ya Tasman Sea. Tofauti hii ya rangi inatoa mchanganyiko mzuri na tofauti ya maumbile ya bahari hizo mbili pindi zikutanapo. Bahari ya Bering. Bahari ya Bering iko kati ya Urusi na Alaska na ni eneo la kuunganika kwa maji ya bahari ya Chukchi na bahari ya Bering. Bahari ya Chukchi ina maji ya kijani na bahari ya Bering ina maji ya bluu. Tofauti ya rangi inaweza kuonekana wazi wazi katika eneo hili kwa macho ya nyama. Kuna bahari zingine nyingi ambazo zimetokea kukutana kwa maji ya rangi tofauti, lakini hizo ni chache tu. Unaweza kunitajia nyingine kupitia sehemu ya comment hapo. Lakini bahari zilizotenganishwa na maji ya rangi tofauti ni matokeo ya mchanganyiko wa mkondo wa maji, mabadiliko ya kina na miundo ya chini ya bahari. Mandhari ya kuvutia na ya ajabu hayaonyeshi tu uzuri wa asili, lakini pia ni muhimu kwa mazingira na maisha ya baharini. Maeneo haya huvutia watalii wengi na hutoa fursa za kujifunza na kufurahia uzuri wa bahari. Ninayekusomea makala hii naitwa Sponsor, lakini usiache kusubscribe on our YouTube channel ili uweze kupata mambo mengi zaidi kama haya. Asante.